Alhamdulillah. Alhamdulillah sahibul karami wal jud, sahibul ataa wahdah, fahuwa subhanahu wa ta'ala al-aati wal mani, biyadihi malakutu samawati wal ard. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, fahuwa wahdahu alladhi la tanfudhu khaza'inuhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وأرضنا معهم يا ربنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Waislamu, hutuba yetu ya leo itazungumzia zaka na hikma ya kufaradhishwa kwake. Watukufu Waislamu, katika nguzo tano za Kiislamu ikiwemo zaka. Zaka ni nguzo iliyosahaulika, na kama inatekelezwa basi ni wachache sana wanaoitekeleza kiuhakika wake. Lakini zaka kiujumla imesahaulika, na wale wanaostahiki kutoa zaka hawafikii yale malengo ya kutoa zaka, kwa sababu kila ibada ina nguzo zake. Swala ina nguzo zake, hija ina nguzo zake, somo ina nguzo zake. Kwa hiyo hata zaka vile vile ina nguzo zake. Sasa itakapofikia mtu anatoa tu, hata hajui kile anachokitoa kama kimefikia kiwango au kijafikia, huyu anatoa sadaka, hatoi zaka. Kwa hiyo zaka ina nguzo zake, ina kiwango chake. Ikifikia kiasi gani ndio inatolewa zaka, na kikishafikia hicho kiwango, ni kiwango gani kitakachotolewa katika kiwango hicho? Hayo yote lazima watu wajue ili waweze kutekeleza nguzo hii, na hawawezi kujua kwa kukaa kimya. Matajiri wamekaa kimya, viongozi wa dini nao wamekaa kimya, hakuna anayomshughulikia mwenzie. Sasa hii ni hasara kwetu. Viongozi wataulizwa, kwa nini hamkuhimiza jambo hili na kwa nini hamkuwaelekeza wale waliokuwa wanastahiki kutekeleza jambo hili? Na wale nao wenye kulazimika watakuja kuulizwa, kwa nini wamekaa kimya, kwa nini wamejifanyia mambo kimbumbumbu bila kufuata sheria na kuwauliza watu wanaojua. Kwa hiyo wote tutapata hasara.
Watukufu Islam, zaka ni jina ambalo au ni jina la kile kinachotolewa katika mali. Zaka ni jina ya kile kinachotolewa katika mali ya yule aliyefikia kiwango cha kuitoa ile zaka. Na vile vile zaka ni utakaso. Hili neno zaka maana yake ni kustawi, utakaso, kutoharika na maovu na machafu. Hiyo ndiyo zaka. Sasa basi, kama hivyo ndivyo ilivyo, mtoa zaka anajitakasa yeye mwenyewe na anaitakasa mali yake. Anaitakasa mali yake isiwe na mambo mabaya mabaya. Yaani ile mali yake anapoitolea mtu zaka, kwanza kabisa ni kinga ya mali yake. Ile zaka ni kinga ya mali yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, hasinu amwalakum bizaka wadau mardhakum bisadaqa, ifanyieni hifadhi mali zenu, zifanyieni hifadhi mali zenu. Mtu mwenye mali akitaka kuifanyia hifadhi mali yake, akitaka kuiwekea ngome mali yake, akitaka kuilinda mali yake, sio kwa kuweka makampuni mbalimbali ya ulinzi. Wewe toa zaka tu. Ukishatoa zaka tayari umeijengea ngome mali yako, haiwezi ikapotea potea tu hivi hivi, haiwezi ikaibiwa, wala hauwezi kudhulumiwa. Haya ni maneno ya Mtume mtukufu wa daraja, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usitaabike wewe kutafuta walinzi wa aina mbalimbali, toa zaka tu. Unapofika mwisho wa mwaka unatoa zaka, unapofika mwisho wa mwaka unatoa zaka. Hapo utakuwa umeitengenezea hifadhi nzuri sana mali yako. Kwa hiyo mali, anapokuwa na mali mtu anatakiwa atoe zaka, na zaka sio lazima uwe na mali nyingi. Ina kiwango chake tu. Kikishafikia umemiliki kiasi fulani cha mali, kikazungukiwa na mwaka, wewe unalazimika kutoa zaka. Kwa mfano, miaka kama mitatu minne iliyopita, kama sio minne mitano, kiwango cha kutoa zaka ilikuwa ukimiliki 3,800,000 wewe unawajibika kutoa zaka. Yaani ukawa na ile 3,800,000 ikazungukiwa na mwaka, wewe lazima uitolee zaka mali yako. Kwa hiyo mali ikishafikia kiwango inatolewa zaka, na ile zaka yenyewe ina kiwango chake. Lakini leo wanaonekana wanatoa zaka ni matajiri tu, lakini kuna watu wanafikia kiwango cha kutoa zaka, zaka hawatoi. Na hao matajiri wenyewe wanatoa tu sadaka, sio zaka, kwa sababu inawezekana mtu labda amemiliki bilioni 2, 3, mfano anatakiwa atoe labda zaka milioni 2 au milioni 5, milioni 7, anatoa 100,000, anasema hii ninatoa zaka.
100,000 katika bilioni 2-3 huko, anatoa 100,000 kwa kusema hii inatoa zaka, na anaigawanya anavyojua mwenyewe. Sivyo ilivyo. Mali inapozungukiwa na mwaka lazima ipigiwe mahesabu. Yanapigwa mahesabu, kila mia inatakiwa itolewe asilimia ngapi, anaelekezwa yule, na kila mia na inatolewa kutokana na asilimia ya ile mali yake. Sasa kama ni bilioni 2 inawezekana ikafika milioni 5, 10. Lakini je, mtu anajitolea tu hivi hivi anaweza akatoa milioni 10 akasema hii inatoa zaka? Inakuwa vigumu. Lakini akiambiwa hii ndiyo sheria, lazima utoe hii, atatoa. Lakini viongozi tumewaachia matajiri wafanye wanavyotaka, na matajiri nao kwa kuona viongozi wamekaa kimya wanajifanyia wanavyojua wenyewe. Tutapata hasara hapa duniani mpaka kesho akhera. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja zaka kwa kuiambatanisha na swala zaidi ya aya 80 katika Qur'an, zaidi ya aya 80. Aya ya 42 sura ya pili, Mwenyezi Mungu anasema wa aqimu sala wa atu zaka warka'u ma'ar raki'in, simamisheni swala, toeni zaka, mrukuu pamoja na wenye kurukuu, au mswali pamoja na wenye kuswali. Simamisheni swala, toeni zaka. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Aya nyingine ni aya ya 110 sura ya pili hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu anasema wa aqimu sala wa atu zaka wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, simamisheni swala na toeni zaka, na vile mnavyovitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mbele ya Mwenyezi Mungu mtavikuta. Yaani mali unayotoa ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi kesho akhera utaikuta. Vile vile katika aya ya 56 sura ya 24 Surati Nur, Mwenyezi Mungu anasema waqimu sala wa atu zaka wa atiu rasula la'allakum turhamun, simamisheni swala, toeni zaka, mtiini mtume ili mpate kurehemewa. Hizi ni aya chache tu ambazo zinawakilisha nyingi zinazoizungumzia zaka. Tumesema ziko aya zaidi ya 80 katika Qur'an. Kwa hiyo hizi ni chache tu zinazowakilisha hizo nyingi. Sasa basi, ni jukumu letu kuitekeleza nguzo hii. Tuitekeleze nguzo hii kama inavyotakiwa, sio kuitekeleza kama tunavyotaka sisi. Itekeleze kama sheria inavyotaka. Tukifanya hivyo tutapata mafanikio makubwa sana. Tutapata mafanikio makubwa sana hapa duniani na si duniani tu, mpaka akhera tutakwenda kuyakuta. Watukufu wa Islam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuitekeleza zaka birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'ana fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Na kwamba mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fa innahum ata'u, wakitii, fa innahum ata'u dhalika, wakitii hilo, fa'alamahum anna Allah ta'ala iftarada alaihim sadaqa fi amwalihim, watangazie kwamba au wafundishe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha zaka katika mali zenu. Zaka hizo tuukhadhu min aghniyaihim, zinatolewa kutoka kwa matajiri wao, waturaddu ila fuqaraihim, na zinarudishwa kwa mafukara wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh bin Jabal, akawaambia watu wa Yemen maneno hayo kwamba washuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Wakishakubaliana na hilo, wakishalikubali hilo, awaambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha zaka katika mali zenu. Hizo mali hizo zinatolewa kutoka kwa mafukara wenu, kutoka kwa matajiri wenu, zinarudishwa kwa mafukara wenu. Kwa hiyo matajiri wanapotoa ile fedha au zile mali zinarudishwa tena kwa mafukara. Kwa hiyo huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, miongoni mwa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujalia zaka au kile kinachotolewa ndani ya zaka ni chenye kuwatosha mafukara, yaani wale watu wenye uwezo wa kutoa zaka watakapotoa zaka kiuhakika, mafukara watatosheka. Inawezekana kabisa kukakosa mafukara na maskini, kwani hiyo ilitokea hata kwa salafu na swale, ilitokea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutukumbusha, ana Ali karamallahu wajha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema inna Allaha ta'ala farada ala aghniyai almuslimina fi amwalihim biqadari alladhi yas'u fuqaraihim, Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwa Waislamu, Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwa Waislamu katika mali zao kiasi ambacho kinawatosha mafukara wao. Kwa hiyo hawakupinga, hawakukanusha mafukara wanapokuwa na njaa au wanapokuwa hawana kitu, isipokuwa ni kwa yale wanayo yafanya matajiri wao. Zindukeni Waislamu, anna Allaha yuhasibuhum hisaban shadida wa yuadhibuhum adhaban alima, kwamba Mwenyezi Mungu, Mtume anasema zindukeni Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahesabu matajiri hesabu nzito sana, hesabu ngumu, na atawaadhibu adhabu iliyokuwa kali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuacha kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuacha kutoa zaka.
Kwa sababu ya kuacha kutekeleza nguzo katika nguzo za Kiislamu. Watukufu Islam, ni jukumu letu tujipambe na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Qur'ani. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Walilasafi shadid, kwa huzuni, bahati mbaya na majonzi makubwa, leo kama nilivyosema mwanzo, nguzo hii imesahaulika katika umma wa Kiislamu na hasa katika nchi zetu hizi. Wanaoitekeleza nguzo hii ni wachache sana, na hata wakitekeleza hawatekelezi kiukamilifu. Wanaitekeleza lakini hawaitekelezi kikamilifu. Kwa hiyo kama hawaikamilishi ni sawa sawa na haikutekelezwa. Kwa mfano, wewe umeswali alafu unaambiwa hukuswali kiukamilifu, ile swala ipo? Haipo, kwa sababu haikutimia, haikukamilika. Kwa hiyo na zaka inayotolewa bila ukamilifu haikamiliki, ni sawa sawa na haikutolewa. Sasa basi, kuna uwezekano wa kufanya mpango mikakati. Mpango mkakati utengenezwe kwa ajili ya kuitekeleza nguzo hii. Wakae viongozi wa dini kwa ajili ya kutengeneza huo mpango mkakati wa kuitekeleza nguzo hii. Waangalie kiwango kinachotakiwa kutoa zaka, mtu akimiliki kitu gani. Manake mali zinazotolewa zaka zinajulikana: dhahabu, fedha kwa maana ya silver, silver sio fedha hizi za kwetu hizi, fedha kwa maana ya silver, dhahabu, fedha, mali ya biashara mtu anayo, mazao kwa wale wakulima, lakini huku sisi hatuna wakulima, mifugo kwa wale wafugaji. Kuna baadhi ya mifugo inatolewa zaka kama ng'ombe, mbuzi, ngamia, kondoo. Sasa hili ni jukumu la viongozi kukaa na kuangalia kinachotolewa zaka kwa hapa mjini ni kitu gani na kitu gani, kiwango chake ni kipi, muda wake wa kutolewa zaka ni upi. Haya lazima yafanyike ili kuikamilisha nguzo hii, vinginevyo nguzo ya zaka haiwezi ikakamilika. Hasha wakala, haiwezi kukamilika. Na zaka haitolewi mtu mali yake tu anatoa mfukoni anampa mtu. Zaka ina mpangilio wake. Wanapita watu kukusanya, unapofika mwisho wa mwaka wanakuja kwako, wanakuambia bwana we, mwaka jana wewe ulikuwa na kiasi kadhaa, kwa hiyo kiasi hichi lazima ukitolee zaka, kwa sababu kishazungukiwa na mwaka. Unapigiwa hesabu yako pale, unaambiwa unatoa kiasi kadhaa, wanakichukua, wanakwenda kwa mwingine hivi, wanachukua, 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 wanakusanya. Mali ya zaka huwa inakusanywa halafu inagawiwa, sio kwa kutoa mtu anavyojua. Na inapogawiwa mali ya zaka, wanatafutwa watu maskini au mafukara. Jamani, hii ndio mali yetu tuliokusanya mwaka huu. Kwa hiyo kwa mali hii mwakani tunakuja tunachukua zaka kwako.
Kwa sababu atakachokipewa kitakuwa kimevuka kiwango cha kutoa zaka. Aifanyie kazi ile mali, mwakani tena na yeye atoe zaka. Kwa hiyo kama kulikuwa na watu 10 ndio wametoa mwaka huu, wakapatikana wengine watatu wamepewa, mwakani watakuwa watatu, watakuwa 13. Mwaka unafuata watazidi, watakuwa labda 16 au 17. Tunaendelea hivyo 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 mpaka tunajikuta karibuni wote sasa hakuna hata mtu wa kupewa ile zaka. Hivyo ndivyo ilivyo mali ya zaka. Sio mtu tu anakurupuka anatoa mali yake mfukoni, hajui kama imefikia kiwango, hajui kile anachotoa ndo sahihi katika mali aliyokuwa nayo, anajitolea tu. Hivi sivyo. Umefika wakati sasa tuzinduke. Tungekuwa na mpango huo, tusingekuwa na matatizo ya shida, tusingekuwa na matatizo wala tusingekuwa na shida katika misikiti. Maimamu tuna shida kubwa, tuna shida kubwa kweli kweli. Anakuja mtu anakuambia nimekatikiwa na safari na kwenda Bukoba. Bukoba shilingi ngapi? Mimi nitaitolea wapi? Nakuja kuomba nyie. Lakini tungekuwa na mfuko wa zaka, anahakikishwa huyu tatizo lake kakatikiwa na safari, anapewa. Ndio kazi ya zaka. Innama sadaqati lilfuqarai walmasakina walamilina alayha walmuallafati qulubuhum wa fi riqab walgharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil. Msafiri anapewa zaka. Sasa hiyo hatuna. Kwa hiyo watu wanateseka humu mjini, mtu kaletwa na ndugu zake au kaletwa na jamaa yake, matokeo yake anafika hapa anamtelekeza, anaendelea na shughuli zake, yule anaendelea kupata tabu. Lakini tungekuwa na mfuko wa zaka, yule tunamchukua tunamrudisha kwao. Watukufu wa Islamu, ya kusemwa ni mengi katika zaka, mengi sana. Tukitaka kuyasema yote hapa inaweza ikafika hata magharibi, wala tusimalize hata robo. Sasa basi, natoa wito hili lifanyiwe kazi, lifanyiwe kazi. Viongozi wapo wananisikiliza, wakae na uongozi wao, waweke mpango mkakati. Tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Nyinyi, kuna watu walikuwa wanahitajika, wanalazimika kutoa zaka, mliwasaidia vipi? Mliwaachia tu wanatoa wanavyoweza, hawakutoa zaka iliyokamilika. Kuna uwezekano kabisa hata kitongoji hiki kikaamua kukusanya zaka kwa watu wake, kwa watu wake, na wakalifanya hilo. Sio lazima liwe nchi nzima au liwe mkoa mzima. Kinachotakiwa watu watoe zaka kama inavyotakiwa, watu watoe zaka kwa kiwango chake, sio kutoa sadaka. Maanake wewe unapotoa bila kujua kama fedha yako imefika kiwango au kujua kile unachotoa kimefikia kiwango, wewe unatoa zaka tu. Zaka ina nguzo. Kwa hiyo natoa wito katika hilo, Mwenyezi Mungu atupe nguvu katika hilo. Ala wasallu ala sayyidil awwalin wal akhirin faqad amarana Allahu fi kitabihi salati alayhi inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayhi salatan sallallahu bi ashar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il kiram khususan minhum dhil asli al ariq amir al mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al awwab an-natiq bi sawab amir al mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab وعلى جامع القرآن من استعت من ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى سيد الله الغالب إمام أهل المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن باقي صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات وكافي المهمات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.